Yako ni wajumbe wa mkutano mkuu wa Umoja wa Vijana Taifa. Naomba uombe kura kwa dakika 3, lakini utaulizwa maswali yasiyozidi matatu kama yapo. Karibu sana.
Viva vijana, viva! CCM oye! Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Ndugu zangu, wajumbe wenzangu wa mkutano mkuu huu maalum wa UVCCM Taifa, mbele yenu kwa majina naitwa Ng'wasi Damas Kamani, nina umri wa miaka 29. Elimu yangu ni shahada ya uzamivu katika sheria za uchumi, yani Masters in Economic Laws, lakini pia taaluma yangu ni mwanasheria wa kujitegemea. Namshukuru Mungu nilipata nafasi ya kuhudumu kama mwakilishi wa vijana bungeni kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, lakini pia nafasi hiyo ilinipa nafasi ya kuliwakilisha bunge letu katika bunge la Afrika. Ndugu zangu, nakuja mbele yenu na washukuru sana kwa sababu nyinyi vijana wenzangu ndiyo mlionipa ridhaa hii, na kwa pamoja nawashukuru kwa ushirikiano mkubwa mlionipa kwa miaka 5. Kwa pamoja tumejenga chama chetu, kwa pamoja tumeitetea na kuinua jumuiya yetu, na kwa pamoja tumezipush ajenda za vijana serikalini na kwa makundi yote. Ndugu zangu, ajenda nilizosimamia kwa miaka 5 ilikuwa ni pamoja na kutetea ajira nyingi zaidi kwa vijana, nikiweza kuibua hoja za serikali kuweza kuzalisha ajira nyingi ndani na nje ya nchi, lakini pia mabadiliko ya sera ya elimu na mabadiliko katika mifumo ya serikali ili kuweza kuweka mifumo ambayo ni rafiki kwetu sisi vijana. Ndugu zangu, nashukuru kwa kipindi hiki cha miaka 5, kwa ushirikiano wenu tumeweza kuleta mabadiliko makubwa katika sera na sheria mbalimbali za nchi ambazo zimefanya mazingira ya vijana yameimarika pakubwa. Niko mbele yenu leo kuomba kibali cha Mwenyezi Mungu, lakini ridhaa yenu pia, ili kwa umoja wetu niweze kupata nafasi ya kuendelea kuwa mwakilishi wa vijana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kipindi chote ambacho nimewakilisha, ninaamini ninazitambua hoja, haja, changamoto na matumaini ya vijana. Ninayatambua kwa sababu nimepata kuwa makamu mwenyekiti wa timu iliyozunguka nchi nzima kukusanya ajenda za vijana kwa ajili ya kuziweka katika ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 na 2030. Hiyo imenipa nafasi ya kujua nini kijana wa Kitanzania anataka kwa miaka 5 ijayo. Ndugu zangu, hamnitumi kwenda kujifunza kazi, mnanituma kwenda kufanya kazi. Kama kuna kitu muda na uzoefu imenifundisha, kwanza ni lugha nzuri na sahihi ya kupusha ajenda za vijana, mbili ni njia sahihi ya kupita ili kuweza kutatua ajenda za vijana kwa urahisi, tatu ni milango sahihi ya kugonga ili ajenda na changamoto za vijana ziweze kutatuliwa. Naomba muendelee kuniamini kwa unyenyekevu mkubwa kunipa nafasi nyingine. Ndugu wajumbe wenzangu, kwa kipindi cha miaka 4 nimepata kufanya kazi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan nikitetea na kushughulika na changamoto za vijana. Ninayajua maono yake kwa vijana, ninayajua matamanio yake kwa vijana, ninayajua matumaini yake kwa vijana, na ninajua mategemeo yake kwetu sisi vijana kwa kipindi cha miaka 5. Ninaomba ridhaa yenu ili tukaendeleze kazi nzuri tuliyofanya pamoja, tukafukie palipokuwa na mashimo, tukabomoe palipokuwa na ukuta, lakini tukayazidishe madaraja tuliyokwisha jenga. Kwa unyenyekevu mkubwa, ninaomba sana ridhaa yenu. Utendaji wangu mnaufahamu, utendaji wangu mnaujua.
Tunakushukuru sana, omba kura.
Ninaomba imani yenu. Namba yangu ni namba 5. Naomba kwa unyenyekevu mkubwa sana kura zote za ndio kwa Ng'wasi Damas Kamani, mgombea mwenye kura namba 5. Asanteni sana.
Asante sana. Swali? Swali? Asante sana, tunakushukuru. Naomba tumuite Lightness Grayson Kihombo.
Lightness Grayson Kihombo, mgombea nafasi ya ubunge viti maalum bara kutoka mkoani Arusha. Lightness Grayson Kihombo, mgombea nafasi ya ubunge viti.
Asante, asante. Ndugu Lightness Grayson Kihombo, mbele yako ni wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa Umoja wa Vijana. Naomba uombe kura kwa dakika 3 na utaulizwa maswali yasiyozidi matatu kama yapo. Naomba uombe kura. Karibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.